Manyara.
Ofisi ya mrajisi wa vyama vya ushirika mkoani Dodoma imetishia kukifuta chama cha ushirika cha maziwa cha AYALABE Dairy kilichopo wilayani Karatu baada ya mali za wananchi kutaka kutaifishwa na taasisi za kifedha kutokana na ubadhirifu uliofanywa na baadhi ya wananchi wanachama wachache ndani ya chama hicho. Hali hiyo imetokea wakati benki ya TIB ikiidai sakosi hiyo shilingi milioni 5 ambazo zinadaiwa kuchukuliwa na wanachama wachache ndani ya chama hicho, hali inayochangia kwa sasa wanachama hao kuanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Theodora Mrema.
Kama umekuja kwa ushabiki na shari, hatutakuvumilia. Kwa tunategemea wote tunasikiliza.
Kila mmoja anatakiwa ampe mwenzake uhuru wake.
Ni viongozi wa usalama wa wilaya wakitahadharisha amani kabla ya mkutano kuanza. Pamoja na hayo, zomea zomea pamoja na kejeli kwa mwenyekiti wa halmashauri ambaye anatuhumiwa kukopa shilingi milioni 500 kutoka benki ya TIB na kuweka mali hiyo ya wananchi rehani zilitanda wakati tume iliyoundwa na mrajisi wa vyama vya ushirika Dodoma kuchunguza tuhuma mbalimbali ndani ya sakosi hiyo ikiwasilisha taarifa kwa wanachama.
Aidha, hatua za kisheria zichukuliwe kwa wale wote watakaobainika katika kuhujumu fedha za chama. Bodi ya uongozi wa chama na kamati ya usimamizi ziwajibishwe kwa mujibu wa kifungu namba 126 cha sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013.
Inabidi sasa itaandikwa barua ya kuwapa muda watafute watu wa kuongoza hicho chama chao.
Taarifa hiyo inawasilishwa chini ya ulinzi mkali wa polisi, huku ambapo tume hiyo inawaeleza wanachama kuwa ilibaini ubadhirifu mkubwa ndani ya sakosi hiyo na hivyo itawalazimu kuiwajibisha bodi ya sakosi kwa kuiondoa madarakani, jambo lililopingwa vikali na wanachama hao.
Leo tukisema tuwajibishe bodi ambayo tumeshirikiana naye kutufikisha hapa, tutavuruga vyote vilivyofanyika, ambapo nafikiri ni mwelekeo mzuri na dira kwa ajili ya maendeleo ya sakosi yetu.
Ndani akiba zetu tumetimiza miaka 3, si ndio? Bodi mpya itakayoingia tutapata vipi haki zetu? Ina maana ukisema tu bodi iwajibishwe, sasa hayo madeni yale yanafuatilia kwa nyaraka zipi?
Wanachama hao wanaigeuzia kipande bodi hii, tume hiyo na kwamba imenunuliwa.
Tunatamka kwamba bodi hiyo haipo madarakani.
Hali ya sintofahamu imeendelea kuikumba sakosi hiyo, ambapo ni mara ya tatu sasa tume iliyoundwa na mrajisi wa vyama vya ushirika Dodoma kushindwa kuwasilisha taarifa ya tume hiyo kwa wanachama kutokana na kutoelewana, huku mrajisi akiwapa siku 90 kuteua wajumbe wengine wa bodi. Kinyume na hapo watakifuta chama hicho. Theodora Mrema, Star TV, Karatu.